Serikali mkoani Shinyanga imewahakikishia usalama wao wachimbaji wadogo wa dhahabu wanaofanya shughuli zao katika kijiji cha Nyaligongo kata ya Mwakitolyo wilayani Shinyanga ili waweze kujikomboa kiuchumi. Hali hiyo imeelezwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati wakati wa zoezi la utoaji leseni kwa vikundi 9 vya wachimbaji wadogo wa dhahabu katika kijiji cha Nyaligongo, ambapo pia amesisitiza swala la wao kutendewa haki.
Lakini tutaendelea kusimamia, msiibiwe, msinyanyaswe, mjisikie mko huru kabisa na sio wakimbizi ndani ya taifa lenu. Na ndio maana nimpongeze sana mkuu wa wilaya kwa jinsi ameendelea kuwa karibu na nyinyi. Na mimi nitoe maelekezo, wenzetu wa madini muwe makini kweli kweli. Mkoa wa Shinyanga hatutaki fujo. Mkoa wa Shinyanga hatutaki migogoro isiyokuwa ya lazima. Mkitufikisha huko tutalala mbele na nyinyi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu, msimamie haki, msimamie usawa, msimamie utu, muwasaidie hawa Watanzania wadogo wadogo wajikomboe kiuchumi.
Hata hivyo, Dr. Sengati amewataka wachimbaji hao kuendesha shughuli zao wakizingatia sheria za nchi zilizopo badala ya kufanya udanganyifu wa aina yoyote.
Muendelee kuwa rasmi, na ndio maana tumeendelea kutoa leseni kwa wachimbaji wadogo wadogo ili muwe rasmi, muwe huru zaidi. Lakini ukiwa rasmi unaweza pia kuaminika hata katika taasisi za kifedha ukakopesheka. Kwa hiyo tutaendelea kuyasimamia.
Ili kufikia malengo yanayokusudiwa, Dr. Sengati amesema serikali kwa upande wake itajitahidi kuboresha miundombinu yote muhimu ikiwemo barabara, maji na umeme katika maeneo yote ya machimbo.
Niwahakikishieni tutahakikisha barabara, kwa sababu kuna uchumi mkubwa, ziweze kupitika. Ndugu zangu, tutahakikisha huduma za maji huku zinakuwa za uhakika. Tutahakikisha umeme unakuja huku ili muweze kuweka mitambo ya kisasa na muweze kuongeza thamani ya madini yenu.
Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko pia amepata fursa ya kutoa neno kwa wachimbaji hao.
Kama unavyotuona hapa Nyaligongo oye! Nyaligongo safi! Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo nina furaha kubwa kwamba tunakuja kukabidhi hizi leseni kwa wao wachimbaji wadogo kwenye maeneo yao ambao wanayatambua. Na pia nichukue fursa hii kuwasihi sana watumishi wetu wa madini, tuwatendee haki hawa wachimbaji wadogo. Hapa wanatafuta riziki, na mimi niliwaambia mkiwaondoa hapa watakwenda wapi? Wafanye kazi, serikali inasema wafanye kazi, wajiingizie kipato chao, lakini pia walipe na hela za serikali za tozo mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kwa kuwa na RMO yuko hapa, hatutaki kuona uonevu unaendelea tena huku Nyaligongo wala maeneo yoyote katika halmashauri yetu ya Shinyanga. Na mimi kama kiongozi wao wa serikali katika wilaya hii nitaendelea kuwasimamia na kuwatetea kokote kule.
Katika risala yao kwa mgeni rasmi, wachimbaji hao wanasema:
Mheshimiwa mgeni rasmi, mgodi wetu wa kijiji cha Nyaligongo namba 2 ni miongoni mwa migodi inayoinua kipato cha kijiji, kata, halmashauri yetu, mkoa na taifa kwa ujumla. Kuanzia mwezi wa 8 hadi mwezi wa 6 mwaka 2021 tulipata dhahabu yenye uzito gramu 53,632.60 gramu yenye thamani ya shilingi bilioni 6 na milioni 51 na elfu themanini na mia mbili kumi na tatu na senti 37 tu. Katika fedha hiyo mrahaba wa serikali pamoja na ada ya ukaguzi ilikuwa ni shilingi milioni 423,575,618 na senti 97 tu. Pia makato ya halmashauri ni shilingi milioni 18,153,240 na senti 64 tu. Huu ni mfano wa robo mwaka.
Hatimaye mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati anapata fursa ya kukabidhi leseni kwa vikundi 9 vya wachimbaji wa dhahabu katika kijiji cha Nyaligongo.
Na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba nikabidhi leseni ya uchimbaji kwa kikundi cha Jipe Moyo Gold Mining Nyaligongo Mwakitolyo.
Wako wapi? Wako wapi sasa? Angalia huko.
Jamani, mpigieni makofi.
Leseni ya uchimbaji kwa kikundi cha Twiga Gold Mining Nyaligongo. Hongera sana. Kwa heshima ya taadhima, naomba nikabidhi leseni ya uchimbaji kwa kikundi cha Upendo Gold Mine Nyaligongo Mwakitolyo. Karibu. Asanteni.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.